Tukufu wa Tanzania wenye dini mbalimbali na wapenzi watazamaji wa chaneli yetu ya Sheikh Mwaipopo. Awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu, Muumba wa mbingu na ardhi. Mwenyezi Mungu ambaye hana mwanzo hana mwisho. Mwenyezi Mungu ambaye humpa mtakaye na humnyima amtakaye na humnyima amtakaye. Nianze na maamkizi mema niseme asalamu alaykum wa rahmatullahi. Amani ya Mungu na rehema zake na baraka zake. Wakristo wengi wamekuwa wakilalamika salamu hiyo, wanasema tunakufuatilia na sisi wengine, mbona sisi hatupati salamu yetu? Nasema Bwana Yesu asifiwe, tumsifu Yesu Kristo. Haya, hiyo ndio salamu yenu. Lengo ni kutengeneza umoja na mtazamo wa kitaifa. Ndugu zangu, mimi Mwaipopo huwa napenda sana kusema na Watanzania, wakati mwingine nasema na Waislamu, wakati mwingine nasema na Wakristo. Kuna masala katika nchi tunaweza tukazungumza kama watu wa dini na dini nyingine, tukashindana kwa hoja ndani ya vitabu vya Mungu. Na kuna issue kama taifa tunayo haki ya kutoa maoni yetu na kadhalika. Na ninapozungumza haya mambo, mimi binafsi napenda nijipambanue na mnijue wazi. Kwanza, katika mtu ambaye huwa namshangaa na naweza nikakushangaa kuleta mifumo ya udini, mimi kwangu udini nimeshaukataa. Kwa nikiangalia tafsiri ya dini yangu nimekataa udini. Udini ni dhulma na Uislamu hautaki dhulma. Huu ndio ukweli. Yaani ukimwona mtu yeyote ambaye ana element za udini, udini ni dhulma. Yaani unataka umnyang'anye mtu mwenye haki yake, umpe asiyekuwa na haki kwa sababu ni dini yako. Jambo la pili, ukabila. Ukabila nayo ni dhulma. Yaani unakuwa unaangalia mtu ambaye sio kabila yako anakuwa ni mtukufu sana, hata akiwa muovu, mbaya, ni mwema, sababu si kabila yako. Lakini akiwa kabila yako ndio unamuona mtukufu. Hii nayo Uislamu umekataza, ni dhuluma na ni mambo mabaya sana. Ndio maana Mungu ndani ya Qur'an akasema, nimekuumbeni kutokana na mwanaume mmoja ni Adam na mwanamke mmoja ambaye ni Hawa, nikakufanyeni mataifa na makabila mbalimbali mpate kujuana. Aliye mbora kwenu ninyi ni yule anayemcha Mungu. Kwa hiyo mbora sio Mwarabu, Mzungu, Muhindi, Marekani, Mtanzania, sijui Mnyakyusa au Muhaya au Mfipa au Muha au Mkuria au Mnyaturu au Mchaga, hapana, au Mdigo, hapana. Mbora ni yule aliyefanya heri ya kumcha Mwenyezi Mungu. Anathibitisha huyo ndiye mbora. Sasa naomba leo usitoke kwenye channel yako na jambo zito sana. Unashtuka kwanza. Kuna mchungaji mmoja anasema yeye, na ningeomba vyombo vya ulinzi na usalama mtu huyu vimtafute. Naomba, mimi situmi, naomba ili tupate sehemu ya kuanzia kama taifa. Anasema mwezi wa 5 huu kuna vikundi vya kigaidi ambavyo tayari vimeshaingia, viko nchini, vikundi vya kigaidi. Na kazi kubwa hivi vikundi vitashughulika na vifuatavyo. Kwanza, unaposema ugaidi au kumwita mtu ni gaidi au kundi la ugaidi, ina maana ni kundi baya sana lenye lengo la kuja kutuangamiza. Sasa mchungaji amepata information, anasema kundi hili lipo, litakuja kudili kwanza na wachungaji, maaskofu na mapadre. Na pili, au jambo lingine kubwa, anasema litakuwa likichoma moto makanisa. Na anasema kundi hili tayari lipo, limeshaingia Tanzania, lipo. Akatoa tahadhari kwa wachungaji na viongozi wa dini za Kikristo wasizubae, wakae macho, wawe vile kiapo, wakuwe attention, wawe makini, wasidilei na tamko hili. Yeye mchungaji anasema Anasema ni maono Mungu amemwotesha. Alafu akaenda mbali akasema uchaguzi wa mwaka huu kanisa ndio lina maamuzi. Naomba msikilize ndugu zangu, sababu watu wamemchukia Mwaipopo akisema udini, wewe ndio unachochea. Nachochea nini? Mbona mwambii wale waliosema ndio wanachochea? Sasa inakuwa ni kama chuki. Hii ni chuki ya kumchukia mtu bila sababu. Huyu bwana ni mchochezi, na anaweza kuwa sio mchochezi, anasema kweli. Anasema uchaguzi wa mwaka huu, kanisa ndio lina maamuzi ya mwisho. Kwa kama sio kanisa, ina maana kama sio kanisa uchaguzi hakuna. Haya maneno sio ya CCM, sio ya Chadema, sio ya CUF wala sio ya ACT. Ni ya yeye mchungaji, na wala sio Wakatoliki wala Wakristo, ni mchungaji anasema. Siwezi nikasema kwamba anasema vile Wakristo. Ni mchungaji. Yeye anasema ni nabii, amepewa maono ya unabii. Ni maneno magumu mabaya yenye kutia shaka. Mimi nimeshtuka. Na ndio maana yazungumza kama mtu mzima mwenye akili timamu. Nimeshtuka. Kama Tanzania nchi yenye usalama, vyombo vya ulinzi na usalama, kila mpaka kuna askari, kuna uhamiaji, kuna polisi, kuna vyombo vinavyoonekana visivyoonekana, lakini watu wameweza kupenyeza na vikosi vya ugaidi na mpaka sasa vimeshaingia nchini. Na kaenda mbali akasema, ile mimi sisemei kwa sana kwa sababu mambo ya kawaida ya kisiasa. Akasema na kuna watu watatoka, kutakuwa na msukosuko sana ndani ya CCM, na kuna watu watatishiwa mpaka kufutwa wanachama au kufukuzwa ndani ya chama. Kwa hiyo anatoa agizo. Sasa nisiseme mimi, hebu tumsikilize baba mchungaji alafu tuyachambue mimi na nyinyi wote kwa pamoja. Naam, wewe tuweke mchungaji, watu wamsikie.
Iko honi. Iko honi. Ina nabii mbili hapa haziwezi kulala. Naomba unimulike vizuri kwa sababu maneno yake yote ayasemayo hutukia kweli kweli. Jambo la kwanza na ambalo lipo kuanzia mwezi huu wa 5 hadi wa 11, kutakuwa na vikundi vya kigaidi vinavyoshambulia makanisa na wachungaji. Makanisa. Narudia tena na utayaona haya. Ninaposema hivi maana yake najaribu nitatoa sababu za kusema itatokea. Makanisa yatashambuliwa kati ya mwezi wa 5 huu mpaka wa 11, mpaka tunakuja kuvuka mambo ya uchaguzi. Kutakuwa na changamoto ya makanisa kuchomwa, matukio ya kihalifu makanisani. Sio, umenielewa? Yatatokea. Lakini pia kutakuwa na matukio ya watumishi kushambuliwa, na kama wengine hawatakuwa na tahadhari, kutakuwa na ambao watauawa kabisa, wanauawa na watu fulani. Ni makundi ya kigaidi. Yaani kabisa kuna watu Mungu amenionyesha wameshaingia Tanzania, wako kwenye mission ya kuhakikisha wanadili na makanisa. Labda niseme tu kwa uwazi bila kuzunguka, uchaguzi wa mwaka huu kanisa ndo lina maamuzi ya mwisho. Kanisa, the church. Kwa hiyo shetani ameshajua kwenye upande wa rohoni vita imeshaisha. Hakuna kafara inayotosha kuokoa watu wasipoteze. Ila kuna watu sasa wametoka kabisa, wengine nje, wengine wa ndani, kwa ajili ya kushambulia makanisa. Kushambulia makanisa, kuchoma makanisa, kushambulia wachungaji wa maparoko, watu gani, maaskofu. Kwa hiyo kama unanisikia na wewe ni mtumishi wa Mungu, sio kasema mimi nimekaa kimya, tena wewe ndo wanaku.
Naam. Na nafikiri mmemsikia baba mchungaji, mmemsikia nabii kama anavyojiita yeye ni mtume na nabii. Hivi mimi niulize maneno haya, huyu mtu kweli anacho? Sidhani kama watu wameshamfuatilia wamemkamata kumhoji. Mimi sichomekei hapa ili akamatwe, ila anazungumza matamshi haya, ukiangalia kwa undani, na maana analenga vikundi hivyo ni vikundi vya Kiislamu.
Ni vikundi vya kigaidi vya Kiislamu. Hakutaja Uislamu, naomba nieleweke, hakutaja Uislamu wala Waislamu, lakini 90% wanaoathirika na ugaidi ni Waislamu, na wao ndio wanakuwa wanajiunga na vikundi hivyo. Sasa isije ikawa inatengenezwa package ya kuanza kuwakamata Waislamu wasiokuwa na hatia. Sasa madam yeye amesema ndio, kwa sababu utasemaje vikundi vimekuja kuchoma makanisa, kuua maaskofu, kupiga, kutesa, kuwakamata, kuwafanyia uhuni mapadri, makasisi. Ina maana anayefanya hilo si sio mwenyeji wa dini, si Muislamu. Sasa leo na kesho makanisa yanaanza kuungua, Waislamu waliofanya na wasiofanya wataanza kukamata. Alafu isemekane mchungaji alishatabiri. Sasa mimi naomba kwa nia nzuri tu, hii nchi ni yetu wote, na wote ni walinzi wa amani, na sote lazima tuwe wazalendo. Inawezekana mchungaji ni mkweli, simdharau ya maneno, aitwe kwenye vyombo vya ulinzi na usalama, ahojiwe. Hayo makundi unasema yameingia, yako wapi na nani ameyaingiza? Wallahi atakuwa ametusaidia sana katika nchi. Inawezekana kweli yameingia. Kwa mimi naweka hapa, namsaidia kusema, sina maana ya kamata, namsaidia yeye mtumishi, mchungaji, mtume na nabii, kwa heshima nzuri na nidhamu. Inawezekana mchungaji ni mkweli, kuna watu wameingia kutaka kufanya uhalifu huo, kwa sababu neno ugaidi si jambo la kupuuza, ni jambo baya sana. Na kwa mujibu wa dini yetu Waislamu, Muislamu yeyote duniani atakubali nayosema, kwa sababu Waislamu wote tunaisoma Qur'ani na tunamwangalia Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoishi maisha yake yote. Bwana Mtume ndio tunamwangalia. Je, Mtume wa Mwenyezi Mungu alichoma makanisa? Je, anapoondoka alituhusia tuchome makanisa? Hapana. Je, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaua Wakristo au mapadri au wachungaji? Hapana. Je, Mtume aliwahi kupigana na Wakristo? Acha kuwapiga, kupigana, hata kupigana vita panga, kupigana bunduki, aliwahi kupigana Mtume na Wakristo? Mtume hajawahi kupigana na Wakristo, wallahi billahi. Tena Qur'ani surati Hajj sura 22 aya 39, Mwenyezi Mungu anasema wameruhusiwa kupigana wanaopigwa kwa sababu wanadhulumiwa na Mwenyezi Mungu. No, haisemi hivyo. Ajua. Sorry. Haisemi hizo. Mbele ya hii aya inasema, na kama Mwenyezi Mungu asingeliwakinga na hayo, yangelivunjwa mahekalu, makanisa na misikiti ya Mungu, jina la Mungu linatajwa huko. Mwanzo wa aya inasema wameruhusiwa kupigana na waliopigwa na Mwenyezi Mungu atakuwa pamoja nao, waliotolewa majumbani mwao pasipokuwa na haki, kwa sababu ya kusema Mola wetu ni Mwenyezi Mungu. Na kama Mwenyezi Mungu asingeliwakinga na hayo, yangelivunjwa makanisa. Mungu anasema ndani ya Qur'an kwamba Mungu asingeliwakinga na hizo vurugu za kupigana baina ya Waislamu na wasiokuwa Waislamu na Makureshi, sababu Mtume hakupigana na Wakristo na Makureshi. Qur'an inasema yangelivunjwa mahekalu na makanisa na misikiti ambamo jina la Mungu linatajwa. Kwa hiyo Mungu alilinda makanisa, Mungu aliyalinda mahekalu, Mungu alilinda na misikiti, kwa sababu ndani ya misikiti jina la Mungu linatajwa. Mungu hakuruhusu vitu hivi vivunjwe hata siku moja. Kwa mujibu wa Muislamu za chuki, mimi nafuata Qur'ani na nieleza vipi na Mtume alifanya vipi. Qur'ani inathibitisha Mungu alikinga, alidefense, alilinda kanisa halikuvunjwa, akalinda na misikiti. Sababu ya kulinda misikiti, jina la Mungu linatajwa ndani ya misikiti. Kama naeleweka? Mwenyezi Mungu huyu. Sasa mimi uweze kunifundisha wewe dini ukaja na jazba zako ukaniambia tukavunje kanisa au tuchome kanisa tuue Wakristo, kitu ambacho Mungu hakukifanya. Mtume, ina maana wewe unaweza kujua dini kuliko mtume. Sasa haya mambo ndio niliyo kusema yanatengenezwa mazingira. Wazungu wanatoka kwa waliosoma dini ya Uislamu, wanakuja Afrika na duniani na kwa Waarabu, wanawatafuta vijana wa Kiislamu wenye jazba wasiokuwa na uelewa, wanawaambia tuunde makundi ya kwenda tunaua Wakristo ili tusimamishe kitu ambacho mtume hakusimamisha Uislamu wala kusimamisha sunna kwa ajili ya kuua Wakristo, haipo. Ila tunaona Mtume alipigana na watu waliokwenda kutaka kumdhuru, kama vile sisi tuko katika nchi yetu ya Tanzania, litoke jeshi la Burundi mfano, lakini natoa, au litoke jeshi la Zambia, au litoke jeshi la South Africa kutaka kuja kutuhujumu sisi na kutudhuru. Rais Dr. Samia Suluhu aseme jeshi langu sasa tokeni mkapambane ili kuihami nchi. Na ndivyo ilivyokuwa kwa Mtume. Alikimbia kutoka Maka kwenda Madina. Walimfuata wasiokuwa Waislamu, Mayahudi, Makureshi ambao ni Waarabu wenzake. Na katika waliomfuata Mtume hapakuwa na Mkristo hata mmoja. Historia iko wazi. Kama inasema uongo mtu alipinga. Kama anasema uongo mtu alipinga. Sasa haya maneno yanayoandaliwa na haya makundi yote ya kusema yanapigana jihadi kuua Wakristo, haya ni makundi ya wazungu yanatengenezwa ili Waislamu waendelee kuuawa. Na ndio haya maneno yanaanza sasa hivi. Sasa mimi sitaki kumpinga wala kumshambulia yule mchungaji. Ninachosema, naomba vyombo vya ulinzi na usalama vimwite. Yeye anasema ni mtumishi wa Mungu, ni mtume na nabii, akaeleza unabii wake mbele ya viongozi na mbele ya vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vishughulikie. Tanzania sio nchi ya Wakristo wala ya Waislamu, ni ya watu wote. Ya kila anayeingia ni Mtanzania ataishi Tanzania. Anayeingia kama si Mtanzania ataishi madam anafuata taratibu. Kwa hiyo Tanzania ni nchi huru na ni nchi salama, na haitoi ajira Tanzania kwa sababu ya dini ya mtu. Danganya watu. Tanzania inatoa ajira kwa sababu ya uwezo wa mtu na uzalendo. Wewe nakupa ajira hata kwenye vyombo vya ulinzi na usalama. Kwa maneno ya ndugu yetu si maneno ya kupuuzwa, ni maneno yanayotakikana kuwa makini sana na kuchukulia tahadhari, sababu tunaona mpaka viongozi wa dini wanaweza kushambulia mapadri, wanashambulia. Inawezekana ile kundi ndio limemshambulia Padri Kitima. Sasa ndugu yetu anaeleza wameshaingia na njama zinapangwa, hazipangwi njama za kumshambulia sheikh wala imamu wa msikiti wala Muislamu wala msikiti. Njama zinapangwa za kuchoma makanisa, sawa, kuua maaskofu, mapadri na wachungaji. Haya mambo ni ya kupuuza kwa Waislamu wenzangu, na ndio maana nilipoona hii nikaamua kuzungumza hadharani ili watu waipokee. Kwa hiyo mimi yangu kwa hili ni hayo machache. Naomba sana sana vyombo vyetu, mimi naviamini na ninapata mashaka, au watu walipita wapi? Wapi pako wazi nchi hii? Na nchi hii utapitia wapi ukamzuru mchungaji? Hili jambo lazima lifuatiliwe. Tunaomba sana liangaliwe, tunaomba sana kwa unyenyekevu liangaliwe. Inawezekana kuwa ni kweli jamaa, lakini anatoa information. Liangaliwe kwa makini sana. Niende mbali niseme sasa, tunaendelea. Nilitoa tahadhari na nikaeleza, jamani, haya mafuta ni ile zeituni original inayotoka Palestine. Nikasema hii zeti inayokuja Afrika sio tiba, hiyo inakuwa ni kwa ajili ya chakula. Unaweza ukanunua, inaitwa olive oil, japo kwa zeituni kwa Kiingereza inaitwa olive oil. Sasa hii ni zeti zeituni ambayo Waarabu wanaita zeti zeituni, inatoka Middle East. Na watu wajue zeituni ni miti mitukufu iliyopandwa na waliokuwa kila mitume na manabii. Sasa tukikuuliza Italy, tukikuuliza Spain, ndio mtume alitoka huko? Hapana. Kwa zeituni original ni hii ambayo ni dawa kwa watu wenye maradhi ya kishirikina. Kwa mfano, mtu analala usiku anaota ndoto za kutisha, anaota anashiriki tendo la ndoa, miguu yake kuwa inauma sana, kichwa kuwa kinapasua sana, mwili unakuwa wa moto sana, kuhisi vitu vinatembea mwilini, mtoto wa kike kupoteza ladha na hisia ya tendo la ndoa. Hayo ni mifumo ya majini mahaba au jini aswad. Kupoteza siku zako au kupata period isiyokoma. Labda niseme utaratibu ni kwamba namba zangu za simu hizo kwa watu walioko nje ya nchi, lakini kama uko ndani ya nchi usiniulize kwamba nitayapataje hayo mafuta. Unajua kuna maswali mengine ndugu zangu wa Tanzania, hebu tusameheane. Mtu utaona kama mimi labda nafikia sehemu nashindwa. Unaponiuliza nitayapataje mafuta, nimekwambia mafuta ninayo mimi. Unaponiuliza bei gani, nimekwambia chupa ni shilingi 20,000. La msingi wewe niambie, shehe, mimi na tatizo hili. Hayo mafuta naweza nikatumia ikanisaidia? Hili ni swali la busara kabisa. Sasa utakuta mtu mwingine hata pesa yenyewe kununua mafuta hana, mradi ya kusumbua tu, shehe, vipi nitapataje hayo? Alikuwa anauliza tu. Kwa kweli hii sidhani kama inapendeza. Mimi nakuwa niko busy na watu wengi. Kwa nini ujisumbue wakati unakuwa tayari? Hebu kuwa tayari. Ukihakikisha niko tayari sasa nahitaji, nipigie simu. Mkoani tutakutumia, usiulize nitapataje. Tunatuma kwa basi. Kama uko nje ya Tanzania tunatuma kwa DHL. Nafikiri naeleweka. Naeleweka vizuri kabisa. Vile vile tunatibu sukari. Mimi siuzi dawa. Naomba watu waelewe, siuzi dawa. Mimi natoa tiba. Tunatibu sukari, presha. Na sukari na presha ni maradhi hatari sana. Yanaharibu figo, yanaua nguvu, yanaua macho, yanaharibu mwili wote, system zima. Na dawa zetu sisi tunashare sisi China, Turuki, Malaysia, na hazina chemical yoyote. Na ukiziona utasema za hospitali tu. Utakula dawa, sukari yako yote itakaa normal. Tunachoenda siku mbili na kongosho. Kisha tushushe sukari, tunarekebisha kongosho. Naomba nielewe hilo ndugu zangu. Watu wenye ugonjwa wa kifafa na ule ugonjwa wa kutoka mgongo kwenye haja kubwa, na watu wenye vidonda vya tumbo, utakuwa vizuri kabisa. Nafikiri sasa inaeleweka kwa lugha nzuri, inaeleweka vizuri sana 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 kuliko sana, sababu ukiniambia nauza dawa, eleweni kwanza kuna tiba na kuna kuuza dawa. Ukiniambia unauza dawa au mafuta, mimi nitakwambia ndio. Ninachoogopa ni Mungu. Ukija kwangu kama unakuja kununua dawa, ina maana huji kutibiwa. Hata usipopona usinilaumu mimi. Lakini ukija kama mgonjwa, ina maana unataka tiba, nitakupatia kama tiba. Kama naeleweka. Ni sawa na mtu anaenda pharmacy anasema nipe dawa fulani, ina maana yule ana utaalamu wa ile dawa, basi atakupa, usipone, ukipona shauri yako, ila usiki. Kwa hiyo hali kadhalika na mimi ninachotaka nikisema na kukwambia, usinipigie simu kwa kuniambia bei gani mafuta ni 20,000. Wewe niambie una tatizo gani, kwa sababu si kila mtu atatumia chupa moja. Maradhi haya yanatofautiana, na watu miguu kwa inakufa ganzi inauma sana, na wengine mpaka watu waliopigwa stroke unaweza kutumia haya mafuta kwa ajili ya kujichua, unajichua. Kwa hiyo mimi nishukuru, niwashukuruni sana. Hebu punguzeni sana kupendana kwa ajili ya chuki za kidini. Wacha hayo mambo ya kishamba. Wako watu wanauelewa na wanaweza, ni Waislamu na wako Wakristo. Mambo ya imani yako wewe nenda kanisani na wewe nenda msikitini, usilazimishe kuyaleta kwenye mambo ya kinchi. Nchi itabaki kuwa nchi, nchi itabaki kuwa nchi. Tunaishi kama Watanzania, watoto wa baba mmoja, watoto wa mama mmoja, mama Tanzania, baba Tanzania. Tupunguze dhambi na mambo ya ovyo ya kulazimisha udini au ukabila.
Niwashukuru sana, niwashukuru sana, niwashukuru sana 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 tena sana. Usiache kusubscribe, kucomment, kulike na kushare channel ya Mwaipopo. Utapata mambo mengi tena kufungua akili zako. Ni mwanzo wa kipindi na mwisho wa kipindi. Hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.